Na Mungu akatusaidie na akanineemishe na akakuneemishe tukapate kuelewa the word power, spiritual power, spiritual power. Because without power, surely we cannot please our God. Without power, you cannot serve God well. And without power, you can pretend yourself. But when you have the power, then you serve God as per His will. Bwana Yesu asifiwe. And that's why kitabu chetu cha Matendo, the Acts, Matendo ni kazi. Chapter 1, verse 8. Verse 8 inasema ya kwamba but you shall receive power after that Holy Spirit, Holy Ghost is come upon you, and you shall witness unto them both in Jerusalem and in all Judea and in Samaria and unto the utmost part of the earth. Bwana Yesu asifiwe. Hii inamaanisha ya kwamba to serve you need the power of the Holy Spirit. And this is the point. So everyone that needs to serve, he or she needs to accept the power and acknowledge the power of Holy Spirit. So, ni juu yetu kujitoa ili zile nguvu tukawe nazo. Power is divine ability, authority, and strength given by God through the Holy Spirit. The ability and the authority. So when the power comes upon you, then my dear sister, my dear brother, you have the ability to serve God. Bwana Yesu asifiwe. And also you'll have the authority. And that enables believer to live victoriously life, fulfill God's will, overcome sin and Satan. Bwana Yesu asifiwe. Once you have that power, then sin will be powerless to you. Haitapata nafasi kwako kwa sababu you have the power and also you have the authority. You speak as a person given authority. Bwana Yesu asifiwe. This power is very important to somebody who has decided to live a spiritual life. Me and you. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Now, Kolosai 3:10.
Kolosai 3:10. Pia nayo inasema, and you have to put on the new man, which is renewed in knowledge after the image of him that created him. Now, this power inahitaji yule mtu ambaye amevaa utu mpya, yule mtu, ule mwili wa kawaida umekufa, alafu anainuka tena with a new body. Bwana Yesu asifiwe. That one utaweza kuwa a new person, a person with power and authority. You know, when we serve God without power, we struggle. We struggle because we use our own strength or our own power. Whereas, when you are using God's power, you do not struggle. Amen. Hautang'ang'ana kumserve Mungu, but things will work very well because it has control. Somebody somewhere is controlling even the way to serve, even the way to give, even the way to behave. It is upon the power of God, the power of Holy Spirit. Jana na juzi nikitembea nilikuwa naona boma nyingi nguo zimefuliwa, zimeanikwa kwa sababu kesho it's on Sunday, ili watu waende kanisa wakiwa smart. But ajabu ni kwamba sikuona roho ama emotion ama akili imeanikwa because of the church. Sikuona, niliona tu mavazi peke yake zimeandaliwa. You came here you being smart, but hiyo kweli akili sikuona zimeanikwa, emotions sikuona zimeanikwa, prepared for coming church, but nguo zilianikwa. Can I tell you what matters is the power. You need power to serve God. You need power, spiritual power. Unahitaji nguvu so that you can serve God very well. God needs his will being done by you and me. Can I tell you, giving is very simple. It's a matter of putting your hand in your pocket ama kwa kibeti yako na unatoa, then you give God. But that is not the way. Moyo wako ndio unastahili kuingia kwa kibeti yako na kutolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sioni kama ninaeleweka. Matoleo yako yanahitaji nguvu za Roho Mtakatifu ili kapate kufanya kazi. Amen. Hey, watu wa Mungu, hebu imagine, kuna verse nataka tusome katika First King chapter 8 verse 10 and 11, and then we see how God did there.
First Kings chapter 8 verse 10 and 11. Biblia pale inasema wakati Solomoni alimaliza kujenga hekalu, basi Mungu alishuka na hekalu likajaa moshi na kukawa na nguvu hapa na pale, zimejaa mpaka priest hawakuweza kusimama kwa sababu ya nguvu za Mungu ambazo zilikuwa zimeshuka mahali pale. Na hivyo ndivyo inastahili kwako na kwangu na kwa kanisa kama hili, uweza na nguvu. Na ndiposa nguvu kama hizo, nakwambia hakuna uovu uta withstand kuwa katikati ya watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumekaa such that mchawi na mwizi anaweza kukaa katikati hapa na asikie akiwa comfort. Haifai hata kamwe. Anafaa akiingia aidha okoke ama ishie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe unatoka moto, wewe unatoka moto, nami natoka moto. Mchawi akiangalia anaona hakuna makao hapa na hakuwezi kukalika. But I really wonder, unasikia ati mtu anakunywa. The power is needed. Unafaa unatoka moto kwa sababu Mungu ameshuka kwako, ameshuka kwangu, kwa sababu ya jinsi tulivyo na mambo inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji nguvu. Tumelemewa na mambo mengi katika maishani mwetu, lakini tunahitaji nguvu ili hayo mambo yakaweze kutoka. Familia yako, wengine wananaswa, wengine wamepotoshwa na shetani, and still you are there. Bwana Yesu asifiwe. Familia, baba na mama, ndugu zako na dada zako wanaangamizwa na adui, na wewe una silaha na mimi nina silaha. Nguvu inatakikana, the power. Bwana Yesu asifiwe. Now, hizi nguvu, kuna kila jambo linahitaji zile nguvu. Kwa mfano, kupenda kunahitaji pia nguvu. Kupenda kunahitaji nguvu. Na unaona, nilikuwa nasoma the word agape. Agape nikaona ni ule upendo utokao kwa Mungu. Agape love ni ule upendo ambao hauna condition. Bwana Yesu asifiwe. Ni ule upendo ambao unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. If I say that I love you, I don't condition you. If I say that I love you, I don't condition you such that I can love you. There is nothing that I need from you so that I love you. But every one of us as believers, we must love one another. The love of agape, upendo unaotoka direct kwa Mungu. Na si wengi walio na huu upendo. Bwana Yesu asifiwe. Si wengi, but we need it. Ina ya maana sana katika kazi ya servanthood. Upendo utokao kwa Mungu, upendo unaostahili, upendo ambao ni wa agape, si kama ule upendo unifanye hii ndio nikupende. Lakini wacha nikuambie ndugu yangu na dada yangu, kuna upendo unastahili kutoka kwa Mungu, na mioyo yetu inahitaji kuumbwa tena. And that's why mtu wa kwanza lazima have ili ufufuke ukiwa mtu mwingine, ukiwa umehudumiwa, ukiwa umepewa upendo ambao ni upendo unaotoka kwa Mungu. We need the power.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu alitoa mwana wake Yesu Kristo na hatukupewa conditions, lakini akatoa to exercise love towards us, na sisi tukapona kutokana na mikono ya mwovu shetani. Agape, huo upendo tunahitaji huo upendo tunauhitaji sana, ndiposa tukapate kutenda mapenzi ya Mungu. Na hii nguvu, how can we activate the power? Bwana Yesu asifiwe. Nguvu tuko nazo. Wakati ulimpokea Yesu Kristo ulipata nguvu, lakini hizo nguvu ni kama zimelala kwa sababu it is not activated. To activate it ni through prayer. Unapoomba basi you realize that there is something which is in you very new, inakulazimisha unafanya kitu, na hiyo that is the will of God. When you pray, baadhi ya mambo mengine yanafunguka, lakini ukiomba kwa sababu umeambiwa tuombe, basi my brother, my sister, utang'ang'ana, utasikia wakati utachoka, na utasikia wakati mwingi unateseka na unaumia. Lakini wakati nguvu zimeshuka za kuomba, basi maneno ya kuomba hautajua yatatoka wapi. My brother, my sister, unahitaji nguvu na unahitaji uwezo wa nguvu za kuomba. Amen. Wakati nilikuwa nasema sikuona mioyo imeanikwa na akili zimeanikwa na emotions zimeanikwa ili zikuje kanisani. That is what I mean. Hallelujah. Wakati umeandaa moyo wako, lazima utasema na Mungu kesho kutana nami, na Mungu kesho kutana na mahitaji yangu, kutana na mahitaji yangu. Mhubiri anaposimama, connect me with him or her so that he may speak about yourself, he may speak about your challenges, he may speak about your healing. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ule moyo ambao umeandaliwa kwa kuja kanisa ili ukapate kupokea baraka na uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you, either umevaa nguo mpya ama umevaa zile zimetokea, hayo haishtui Mungu, hiyo haishtui Mungu, lakini Mungu is concerned with the prepared heart. Bwana Yesu asifiwe. Ai! Mungu hataangalia mavazi, hataangalia mavazi, lakini hata sasa anaangalia mioyo, anaangalia mioyo. Kuna watu hawana uwezo wa kusikiza neno na kuielewa. Do you know that? Kuna watu hawana uwezo wa kusikiza neno na kuielewa na ile neno. Kwa nini? Hajawahi panga. Hajawahi panga. Anataka kusikiza. Hujawahi ambia Mungu, I want to understand the scripture. I want to understand the message that you are preaching unto me. You don't want. You are just carelessly. You don't care. But let me tell you, it's very important you prepare yourself to receive the word of God. And once you receive the word of God, you receive God himself. Kwa nini? Nini nakuleta kanisani isipokuwa tu ukutane na Mungu? And then wakati anakuja, ongea na yeye. Don't fear. Talk to God. Mwambie siri, siri ambazo huwezi kuniambia na huwezi kuambia your friend. Mwambie all the secrets. Then God is there to stand with you. God is there to heal your heart. God is there to do a miracle unto you. My dear brother, my dear sister, Mungu hajalishi na nguo na mavazi. Hapana. Kuna mtu amekuja hana na atatoka amekuwa amejazwa. Haleluya. Ai.
Maintain this power inahitaji unasoma maandiko. But that power that itakuencourage usome maandiko inatakikana as well. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wakati niliambia Mungu nataka kukutana na wale walio na mahitaji. Just send them to me and also send me to them. Unajua mtu wa kwanza kukuja aliniambia aje? Aliniambia ya kwamba ninasumbuliwa na mapepo yanakuja usiku, wale watu walikufa, wanakuja tunakula samaki na wao na tunakula nyama na wao. Haleluya. Na nikasema kwani hiyo ombi kwani ilikuwa aje? So nasema kile unachohitaji lazima utakiombea na utanena na Mungu wako. Let me say this guys. Wakati hizi nguvu utapata, hautachoka, viongozi hawatachoka na kanisa itasonga mbele. Let me tell you, the problem is that kuna watu wale hawajui what they are doing here. Surely. Na kuna wale wanajua. Kuna mtu anakuja na ananyamaza, haongei, hata Mungu ambaye tunazungumzia ashughuliki. Lakini tunahitaji kujua Mungu ni mkuu. Hebu angalia hiyo kanisa venye ilijaa moto na moshi mpaka mapriest wakashindwa kufanya ile huduma kwa sababu Mungu ameshuka. Huyo ndiyo Mungu tunayonena naye. Mungu akishuka kwako, you will not be the same. You will not be the same. No matter age, age haimatter. Kile kinahitajika ni kuwa serious na Mungu. Na ninakuombea sana, na hata pia mimi nami pia nikaweze kujua na kutafuta huyu Mungu anayeshuka mpaka mapristi wanashindwa na kufanya huduma. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni confirmation kana kwamba Mungu amekubaliana na hiyo kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa in future tuwe tunawaka moto. Is it possible? Hamuongei?
Yes.
Yeah, ni possible. Mtu akikuja hata kama ni agent anachomeka, tunamuona huku juu na hajafanyiwa kitu na mtu, kwa sababu anakaa kwa mtu aliyejawa na moto. Na hivyo ndivyo inatakikana, tusiende chini. Watu wa Mungu, tunahitaji hiyo nguvu, tunahitaji hiyo nguvu. Mimi nikiisoma nilikuwa nauliza, na si ati ni kitu ambaye sijui, lakini kwangu ilikuja kama kitu mpya sana to me, and that's why I came with that word to you. Bwana Yesu asifiwe. Tutamani ule mwili tulikuwa nao tuitikie ukufe, uzikwe na tufufuke tukiwa na utu upya. Amen. Na ndiposa hiyo nguvu itapata mahali pa kukalia. Bwana Yesu asifiwe. Hakika tunastahili kutamani hizo nguvu. Tunatamani hizo nguvu zitatusaidia katika imani yetu. Unaona kwa nini unaweza kuwa hauna faith? Ni kwa sababu nguvu za kusaidia hiyo faith hakuna. Leo unaamini na imani yako bado inapotea, inakuja ikipotea. Lakini naomba Mungu akapate kutusaidia sana sana, tuwe na wakati mwema ambao hizo nguvu zinafanya kazi kwetu, siwe reality, siwe applicable kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ningeomba tutamani hizi nguvu sana, tutamani kuwa na hizi nguvu, kwa sababu kila jambo liko pale Iko katika hizo nguvu, nguvu za kutrust. Unaona, kutrust, lazima uwe na nguvu za kutrust, lazima uwe na nguvu za ujasiri, lazima uwe na nguvu ambazo na hata za kutoa. Unatoa bila kusikia uchungu, unatoa bila kusikia kuumia, unafanya kazi kama unafanyia Mungu, unajenga ufalme wa mbinguni, na hiyo ndio inatakikana kwetu. Ningeomba kama ingewezekana, waimbaji wakuje na tumaanishe kuambia Mungu tunahitaji hizi nguvu. Waimbaji wakuje watuongoze na wimbo, na tunapoimba angalia ya kwamba ukapate kujua kuinua mikono yako, ukapate kujua kuinua macho yako mbinguni, ukapate kupiga magoti kwa